Mkuu wa wilaya ya Muheza Mhandisi Mwanaasha Tumbo amewataka wananchi waliovamia maeneo ya shamba la Lewa ambalo limetwaliwa na serikali kuacha kupanda mazao ya kudumu hadi utaratibu wa kuyagawa shamba hilo liweze utakapokamilika. Kumradhi. Hassan Hashim anatuarifu zaidi.
Kauli hiyo ameitoa wakati akihutubia wananchi katika hafla ya uzinduzi wa kisima cha maji katika kijiji cha Kibaoni, kata ya Mtindiro, wilayani Muheza. Amesema lengo la serikali kutoa shamba hilo ni kuwawezesha wananchi kupata maeneo ya kufanya shughuli za kilimo na ufugaji, na kwamba utaratibu wa matumizi bora ya ardhi utakapokamilika watapatiwa maeneo bila upendeleo.
Mipango bora yenye matumizi bora ya ardhi, ikiwa na maana tutakuwa na maeneo ya kilimo, tutakuwa na maeneo ya mifugo, tutakuwa na maeneo ya makazi, lakini pia tutakuwa na maeneo ya uwekezaji.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amepiga marufuku vitendo vya ukataji miti na usafirishaji magogo kutoka wilayani humo, na kwamba watakaokiuka watakamatwa wao pamoja na magari yatakayohusika kutaifishwa.
Kuanzia sasa kampeni yetu ni panda miti. Halmashauri ya wilaya itaandaa vitalu vya kutosha, wote tushirikiane, serikali za vijiji, viongozi wa kata, waheshimiwa madiwani, tushikamane, tupande miti Muheza, turudishe hali yetu ya zamani.
Awali mbunge wa jimbo la Muheza Adadi Rajabu amesema serikali ipo kwenye mchakato wa kutekeleza mradi mkubwa wa maji ambao utaondoa kero katika wilaya hiyo.
Na kuna mipango mingi tu ya maji mingi tu. Kuna kila kata, kila tarafa tumepanga namna gani tutakavyoweza kupata maji. Tumesema haya maji ya visima haya ya mdundiko haya ni ya muda.
Jumla ya kaya 2000 zitanufaika na mradi huo ambao ujenzi wake umegharimu milioni 48.6 na kufadhiliwa na kampuni ya Nilkant. Nikiripoti kutoka wilayani Muheza ni Hassan Hashim wa Channel 10.